Kama mnavyoona nilikwambieni jana tuna jambo letu, jambo letu ndio hili la leo. Kama mnavyoona Jenga Leo Real Estate ni kampuni kubwa ya kuuza viwanja, tunanunua na tunauza na tunamjengea mtu kimkataba. Jenga Leo Real Estate ndio kampuni yetu kubwa kabisa pendwa, iko hapa Makumbusho, ghorofa gani? Ghorofa 6, opposite na nini? Na Tigo. Kwa hiyo jamani, Jenga Leo ndio kampuni kubwa hapo ulimwenguni na mkoa wa Dar es Salaam ndio iliyojitolea kuwasaidia wananchi wake na kuwapa fursa mikoa mbalimbali na wilaya mbalimbali za Kinondoni. Sawa jamani, Jenga Leo ipo kwa ajili yako wewe mwananchi, uwe wa hali ya chini, uwe wa hali ya juu, sisi tunakupokea. Tunakupokeaje? Unavyokuja na kutuomba tukupe maelekezo au tukupe ushauri wa kujenga. Sio, unanielewa? Jenga Leo ipo kwa ajili yako wewe mwananchi ambao una mali yako unataka kuuza, hujui pa kuuza wapi. Jenga Leo iko kwa wewe mwananchi ambaye unataka kujengewa. Sawa, unatuona sisi Jenga Leo tunaingia mikataba tunakujengea. Jenga Leo, labda nikwambieni, opposite hapa na mkurugenzi wa Jenga Leo, opposite na dada nani? Architect. Kwa elimu inakuwaje hiyo? Kidato gani? Haya basi, jamani, binti kidogo wape mawili matatu kuwa Jenga Leo iko vipi. Wengi kina dada sasa hivi wanataka kuingia katika kampuni ya Jenga Leo, kununua viwanja kwenu, kuomba ushauri, kuomba ajengewe. Je, unawaeleza vipi wananchi wako wa Jenga Leo kwa upande wa kina mama? Maana kina mama wengi sasa hivi wamekuwa wawekezaji wana hela, lakini hawajui waanzie wapi waishie wapi. Nipe mawili matatu.
Jenga Leo Real Estate kwa ujumla tunahusiana na shughuli zote zinazohusiana na ujenzi. Nikisema ujenzi na upana mkubwa sana, kuanzia mpango wa ramani, pia ujenzi na pia finishing. Mwingine atahitaji kufanya renovation kwenye nyumba yake iliyochakaa, alafu anataka kubadilisha matumizi. Jenga Leo Real Estate tupo kwa ajili yako. Na pia Jenga Leo Real Estate tunatoa ujenzi complete ambao tutaingia mkataba na wewe na kufanikisha jambo lako.
Umesikia bwana? Hiyo ndio Jenga Leo proposal zao. Tunakucholea ramani, tunaingia mkataba na wewe kwenye ujenzi, tunakupokea, tunakupa ushauri, tunakufanyia unachotaka kwenye nyumba yako kulipea. Kwa hiyo Jenga Leo ipo mifumo yote kwenye ujenzi. Elewa neno ujenzi. Sijui unanielewa? Maana wengi hapa ujenzi wanajua ujenzi labda sehemu moja. Ujenzi na maana huko kote kote, kumpokea mteja, kumfanyia renovation nyumba yake, kumfanyia matengenezo, kumnunulia kiwanja, kumpa ushauri tujenge hivi, tujenge hivi. Yaani tuna vitu vyote, ndio maana tukaita Jenga Leo Real Estate. Kwa hiyo tunakupokea kwa muda wote, iwe usiku wa manane iwe mchana. Sema ogopa matapeli. Tupigie namba za simu, nadhani unatuona tuko floor ya ngapi?
Yes.
Floor ya 6, na kampuni yetu ni pendwa, inajulikana ulimwenguni kote. Labda kidogo mkurugenzi wa Jenga Leo atupe mawili matatu hapo. Mkurugenzi, hem, tupe mawili matatu katika kampuni yako kubwa kabisa ya Jenga Leo.
Jamani, karibuni sana Jenga Leo Real Estate. Tunajihusisha, tunauza viwanja na tunachora ramani na vile vile tunasimamia miradi mbalimbali. Kwa hiyo tukikubaliana mradi, tunaingia mikataba na wanasheria kwamba bwana, hakuna kitachopotea, tupo waaminifu na tumefanya kazi nyingi sana. Kwa hiyo
Doto, ukiachana kummanagement msanii kama ambavyo unasemaga, wewe pia ni mfanyabiashara. Sasa hivi kuna ugomvi mtandaoni unaendelea kati ya Resty na Niffer, kugombania kufanya biashara na nini, wagombania wateja na nini. Wewe kama mfanyabiashara unawaambia nini wadogo zako?
Labda nikwambie kwenye haya maisha, ujue riziki ndio mwanzo wa chuki. Kila siku nakwambieni, riziki mwanzo wa chuki. Sawa. Kwa hiyo mimi siwezi tu kupauka kugombana na mtu kama sina riziki. Kwa hiyo wale wote wana riziki. Sio, umenielewa? Kwa hiyo riziki ndio zinawapa power. Kwa mimi mkubwa ninavyoona. Kwa sababu kama mimi wewe una njaa huwezi kugombana na mtu. Wala kula muda kumshughulikia kumwangalia mtu kafanya nini. Sababu si una njaa unalihangaika kwa tumbo lako. Kwa hiyo ukishapata pesa sasa ndio unaanza kuwa mchokozi. Kwa hiyo wale tusiwalaumu. Sawa bwana, riziki zinawachanganya. Wanapata sana riziki kwa wakati. Kwa hiyo zinawapa power. Lakini wangekuwa na njaa wote hawana kitu, nadhani wangeheshimiana. Mimi langu ni hilo tu. Yale ndio ukimwona siku zote mtu mkorofi mtaani kapanga na magari yake mawili, majirani kutwa yeye anavimbishia mdomo, unajua huyo ana riziki. Inamhangaisha.
Niffer lakini mpaka amelia mtandaoni.
Huwezi jua, mimi hapo nimeishia hapo. Nimeishia hapo. Kwa sababu mimi ni mkubwa.
Dogolema.
Mimi nimeonga, huyo usimuingize mambo hayo.
Hatumwingize.
Mimi nimeishia hapo. Nimesema ukiona watu wanagombana ujue wote wana power, wana riziki. Chochote kipo. Ukiwa na njaa huwezi kugombana na mtu. Hivyo tu. Hapo ndo nilipoishia mimi.